Karibu katika mfululizo wa updates kutokea Uhondo TV. Wakati tahadhari kubwa ikiendelea kutolewa kwa watu juu ya virusi vya korona, namna ambavyo wanaweza kujiepusha navyo, moja ya taarifa kutokea kule nchini China ni daktari aliyetoa tahadhari ya kwanza ya mlipuko wa virusi vya korona aliyefahamika kwa jina la Li Wenliang mwenye umri wa miaka 34 amefariki dunia kutokana na maambukizi hayo. Wenliang ambaye alikuwa daktari katika hospitali moja ya Wuhan alianza kutoa tahadhari ya mlipuko wa virusi vya korona kwa madaktari wenzake tangu Disemba mwaka jana, lakini alionywa na mamlaka kwa kusambaza habari za uongo. Alipojaribu kuwatahadharisha madaktari wenzake kujikinga na maambukizi hayo, aliitwa na idara ya usalama na kutuhumiwa kuchapisha taarifa za uongo zilizokuwa zinasababisha usumbufu. Wengi wameonyesha kukasirishwa na jinsi mamlaka zilivyopuuza tahadhari zilizotolewa na daktari huyo. Hadi sasa korona imeua takribani watu 600 nchini China. Hiyo ni taarifa kutokea kule nchini China juu ya virusi hivyo vya korona ambavyo vinaendelea kuwa hatari kwa maisha ya binadamu. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.